Familia moja katika kaunti ya Nyeri inamtafuta mmoja wao ambaye ni mhudumu wa afya aliyetoweka miezi miwili iliyopita. Wanadai kuwa afisa huyo Francis Wambugu alimtembelea rafiki yake eneo la Othaya na hajarudi hadi sasa.
Huzuni imetanda katika boma la Wambugu Wahome. Kisa na maana kutoweka kwa mwana wao Francis Wambugu wanayedai alitoweka miezi miwili iliyopita.
Tumeripoti mahali pote kwa polisi na kwa media ili tuone kama tunaweza pata mafanikio, lakini mpaka wa leo hatujapata lolote.
Kulingana na babake Wambugu Wahome, mwanawe alimtembelea rafiki yake huko Othaya kwa sherehe, lakini hakurejea.
The person you have called is not reachable.
Kulingana naye, ni kama kwamba kulitokea mzozo kutokana na ajali ambayo Francis anadaiwa kusababisha.
Akaniambia na hii gari inataka ukuje uiangalie ndio tuitengenezeshe. Nikamwambia mimi Wanjohi, tafadhali hiyo maneno anieleza na ni rafiki yako. Wewe tu ndio unaniambia, Wambugu haniongeleshi aniambie hivyo. Wewe tu ndio unasema. Na Wambugu hayuko karibu na mimi. Sasa kama aligogesha gari, ulienda ukandikisha kwa police station?
Juhudi za kumtafuta zimegonga mwamba.
Nimeenda kwa mochari kutafuta ile unclaimed body, sijapata watu. Nimeenda Murang'a, nimeenda Nyeri Provincial, nimeenda hata Kerugoya, hakuna mahali nimepata. Hata Nanyuki nimeenda, sijapata matokeo.
Huyo mtoto hakuwa mgonjwa, hakuwa nini, lakini aliondoka tu na kuenda, lakini kurudi hatukuwa tukimpata.
Familia hii inasema imepiga ripoti kwa polisi mjini Nyeri na wanapanga kuarifu majasusi mjini Othaya.
Ana watoto, ana bibi na hawana chakula, hawana wa kuwalipia nyumba. Ndivyo ninataka kama angeonekana ningekuwa na furaha.
Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.